Leo mazee, pande ya Kibera Makina kumekuwa na moto, na hiyo moto imegenyesha watu wanane. Among hao watu wanane ilikuwa watoto wanne. Aya, 12 years ago kulikuwa na moto ingine Kibera tu bado iligenyesha watu wengine wanane. Aya, 6 years ago kulikuwa na moto ingine bado yenye iligenyesha watu wanane. So mahali swali yangu inakujia ni Kibera rada. Okay, tuseme tu hata juu ya informal settlements vile ziko, moto tu inaweza tokelezea, but sasa response team rada. Unajua nilicheki day fulani juzi tu, siku yenye Amri Jeshi alikuwa anafanya tour yake hapa hivi Kanairo ya development, walikuwa na Sakaja, na Sakaja time alikuwa na bonga huko, alisema aje pande ya Kibera. Sasa Sakaja alisema ati wanataka walete fire stations karibu na wase wa Kibera ndio huduma zikaribie watu. Mazee, nimekuwa nikiona ma residents wa hiyo Makina, wale wenye wali witness hiyo moto ikichomeka, vile walikuwa wanasema aje ati firefighters walifika kama wamechelewa, firefighters walifika kama damage imeshafanyika. Aya, wewe sikia ile story iko hapa. Apart from hao watu wanane wenye waligenya leo, sasa usikii saa mazee wengine ambao waliumia. Sasa kuna wasaba kwa hawa ambao wenye wameumia design nyingine ngori mpaka sasa saizi vile tunabonga wamewekwa KNH. Unanipata? Nearly 40 homes zimekuwa damaged, yani watu seme familia over 40 leo hazijui zitalala wapi kabisa kabisa kabisa. Na sasa unaweza kaa hivi unashangaa aje, Kibera kuna MCA, Kibera kuna MP, Kibera kuna women rep, Kibera kuna governor, Kibera kuna senator. Hawa majamaa mazee hakuna kitu wanafanyia watu wa Kibera. Sababu hii, kwani kuleta fire station karibu na Kibera kwani ni ngumu aje? The same thing to fire station ingine karibu na Gikomba. Gikomba pia hii mwaka kumechomeka mara kadhaa. Unanipata? Juzi the latest one imehappen ni last week. Kuna section mazee ya Gikomba imechomeka. So unashangaa hizi moto mazee zinatoka wapi? Na mbona ukishajua maslums zinapata moto, tuseme kama place kama Mathare nimecheki pia huko hivyo kushaichomekanga time ingine, ukiangalia place kama Gikomba, place kama Kibera juu unajua mi ushangaa kama sisi roadside thinkers tunajitanga pedestrian thinkers, tunajua kuleta fire station karibu na Kibera si kitu ya kupromise watu, ni kitu ya kuleta like ikaange hapo hivyo. So mazee, imagine now tuseme fire ni accident. Sitaki kuimagine ati ni mtu alienda akawasha kiberiti akachoma. Fire ni accident, so hata station ikikam karibu, hiyo accident itakuwa rahisi kukuwa contained. Maybe kwa hawa watu wanane wenye waligenya, maybe wangegenya labda wawili ama watatu ama wanne. Unacheki kama response team mazee ingekuwa juu, hawa watu mbao wenye waliumia wakijaribu kuhepa, wengine kusave wale wengine, labda watu kama watano ndio wangeumia. Lakini sasa mazee, juu ya kuweka services mbali na wananchi, uanga ni very bad mazee. Poleni sana jo, poleni sana mazee, watu wa Kibera, poleni sana kutoka hapa Mtaani TV.